Assalamu alaikum Watanzania, wana wa East Africa. Leo ni siku maalum, siku maalum kwa sababu nimempata Chid Benz, moja ya msanii niliwahi kuvutiwa naye sana kwa style zake za freestyle, lakini na uwezo mkubwa wa kulimiliki jukwaa. Kabla siendelea, mwaka mmoja Chidi nilikutana naye Dodoma, wakati huo ndio yuko kwenye peak. Sasa kuna demu mmoja alikuwa akisoma CBE, mimi nilikuwa namzengea kama siku mbili tatu hivi. Chidi siku tulokubaliana nichukue ule demu, akanitaka kama kuniletea ubabe uporaji, kama mimi mwenzio mkali yako. Nikaona kama kataka kuleta tena ngumi hivi. Sasa nilikuwa na rafiki zangu watu wa Kiarabu wala wakuongea sana Chidi, wakamuonyesha mkwaju. Naikumbuka Chidi. Kwa hiyo Chidi akatuachia ule mtoto wa CB. Mdogo wangu, rafiki yangu, kipenzi changu, karibu sana Manara Hour.
Mm.
Kipindi chetu kinaitwa Manara Hour.
Mm.
Kinatumia kati ya nusu saa mpaka dakika 45. Tutafanya interview ya kile ambacho tunadhani Watanzania au watu wa Afrika Mashariki wanataka kujua kuhusu wewe.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Jina kamili yale matatu yale yako.
Naitwa Rashid Abdalla Makwiro.
Kabila
Babangu Mzigua, mamangu Mwehe.
kumbe ni chotara la Kizigua na Kihehe, lakini ukimsikia hafanani. Chidi, kwenye interview zako watangazaji wanakuwa wanakuogopa, yaani unakuwa una majawabu yanayotangulia maswali yao.
Ah,
Ni kipaji gani unacho cha kuweza kumiliki maswali ya waandishi wadogo wadogo wa Tanzania?
nimefanya interview nyingi sana sana, nyingi sana za radio kubwa kubwa. Kwa hiyo nimekaa na watangazaji wengi sana pia wakubwa. Kwa hivyo inanifanya nikutana na mtu ambaye ananiuliza vitu afu mimi naona huyu hajui kitu, huyu vitu havijui. Yaani ukaipenda hii kazi lakini hajui, kwa sababu unajua journalist inabidi ufuatilie mtu kabla ya kumfuata. Yaani umfuatilie ukasoma wapi, wewe kutoka wapi, amekaa vipi, yaani albamu yake ya kwanza, yani kuna vitu watu hawaulizi afu unaona unategemea mtu akuulize afu unaona anakuuliza kitu cha ajabu kabisa. Kwa hiyo ndio maana unakuta unamjibu simple tu, sababu unajua yani kuna vitu watu wanatakiwa uulize. Kwa hiyo yani sina neno nayo.
Chidi, Ilala umekulia kota zipi? Ilala kuna kota nyingi. Kota zipi ulizokulia nazo wewe Ilala?
Ilala mimi nimekuwa magorofani. Magorofani Ilala, seme Boma, nimesoma Boma shule, lakini Ilala magorofani pale National Housing ndio nimekulia pale.
Yupo kwa kina Liongo au yupo kwa kina Sheta?
Acha kwa kina Liongo ndo nilipozaliwa, yani nimetokea huku, umeona, kwa kina Liongo ambako sasa Sheta yeye sio gorofani. Sheta yeye kazaliwa chini, umeona, Kota.
Nyumba za chini zile kota.
Sheta Kota. Kwa mimi magorofani pale ni magorofa la kina Liongo, yani ile lile la kina Liongo. Mimi ndo nimezaliwa, umeona, nimetokea pale. Afu pale nikatoka nikasogea haya ya mbele ambayo nyuma ya Amana.
Okay.
Yani kwa maana babangu alikuwa manager wa National Housing. Kwa hiyo tulikuwa na nyumba kama tatu hivi.
National.
Kwa mama natoka huku, tunahamia huku. Ndio nikatoka kwa kina Liongo. Yaani Liongo kwao chini, chumba cha chini, mimi kwangu juu. Kwa hiyo tukatoka pale tukasogea hali ya mbele, nyuma ya Amana. Yaani msondo ngoma inapiga, yani mimi nasikiza kwenye dirisha nimekaa.
Chidi, ulianzaje kuwa msanii? Yaani ilitokeaje mpaka ukaja kuwa msanii kisha ukaupata maarufu usiomithilika?
Mimi napenda mziki toka zamani sana. Kabla sijaanza kufanya mziki, mimi napenda mziki. Mimi nimecheza mziki, nimekuambia, nimekutajia msondo ngoma. Nilikuwa mdogo, nafikiri miaka 7, 8, 9, tunaenda kutembea pale. Mjomba wangu Liziwani Pangamawe, umeona kwa mjomba wangu.
Ni mjomba wako eh? Mwamba yule bwana.
Kwa hiyo tunaenda pale, mimi napanda na nacheza stage, watu wananitunza, mdogo sana. Tutoka pale tuenda kula kwa Barafaa chips pale, zile zetu ile anti yangu marehemu akanapika.
Jana nilichukua chips za Barafara, nikumbushe.
Basi tunakula chips pale kwa Barafaa. Tutoka hapo tunaenda kulala. Kwa hiyo muziki umeanza zamani. Alafu baadaye nikaja nikawa nawasikiza sana wanamuziki. Nawasikiza sana wanamuziki wa tofauti tofauti. Kwa hiyo katika tofauti tofauti ile nikajikuta tunakuja, mimi nataka kuandika muziki, ndio nikaanza kuandika muziki.
Ni kazi kuandika mziki.
Sana. Na watu hawaandiki muziki aje.
My brother.
Kweli?
Yeah, watu wengi ambao wako kwenye tasnia sio waandishi, wanaandikiwa.
Lakini ili msanii ukamilike, kwa maana artist, lazima uwe unaandika mwenyewe mziki.
Lazima unaandika mwenyewe, lazima unaandika mwenyewe. Unaweza kwa kuna msanii na mwanamuziki unajua. Kwa hiyo sasa wasanii ndio hao anaweza kuandikiwa, lakini mwanamuziki lazima uandike mwenyewe. Yeah.
Chidi, hebu turudi katika eneo moja. Ni mmoja katika watu walioathirika sana na matumizi tuiti ya madawa ya kulevya, na wamepitia changamoto kubwa, wakati mwingine mpaka ya kutengwa na watu wako wa karibu.
Ndio.
How do you feel it now? Yaani unajihisi vipi Mungu kukuvua hili jambo, na wapi wa Tanzania experience ya hili jambo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nashukuru watu wote ambao wamesimama kwenye mstari kuniweka sawa. Wamechangia, lakini mimi mwenyewe akili yangu ilishachoka pia. Nimetumia muda mrefu sana, kwa hiyo najisikia poa kwa sababu niko fresh. Napata nafasi kama hivi tunakaa, unajua muda huu, enzi muda ule tulikuwa hatuwezi kukaa.
Kweli.
Mimi najua kuna kipindi ulikuwa hata wewe unachukia. Mimi wewe umenikumbusha story ya CB, lakini mimi kuna kipindi nilikuwa najua kabisa brother yangu anachukia kwa sababu tunakutana sehemu na nini na nini, lakini hutaki ile. Unaona Uchidi vipi?
Kukaribu
Sasa sisi mtoto wa town wewe. Unaona vipi? Nakumbuka zile incidents zote.
Shakataa siku moja Diamond.
Maisha klabu
Shakataa.
tushapishana pishana siku moja, ilikuwa si nini ile uzinduzi wa Zuchu, nafikiri tulipishana kidogo, yani ni kwa akili haiko sawa, unajua.
Kweli.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekaa sawa, nao niko chini, niko kama hivi, niko sober na nimetulia, sionekani kwamba mtu anaweza kaniona. Na naona watu sasa hivi wanasema kwamba Chidi huyu sio tena yule Chidi alikuwa vile, yani wanaona kabisa niko
Hata ule unene baada ya kukamilika kwa jambo hili sasa umepungua, yani umekuwa na unene wako wenyewe sasa.
yeah. Naanza kupungua ya.
Unaanza kupungua.
Mwanzo nilikuwa mnene sana sasa hivi naanza kupungua
Na ulikuwa mnene sana. Sasa hivi sasa unapungua. Chidi, unafanya mazoezi?
Ya, nafanya mazoezi, lakini nafanya mazoezi, nilikuwa nafanya sana mazoezi, lakini sasa nimestop kwa sababu sometimes nakaa Zanzibar, umeona. Kwa hiyo nikitoka kule na kuja huku issues zinakuwa nyingi, naitwa hapa, naitwa hapa, naitwa hapa, naitwa hapa, kaniita huyu, kaniita huyu. Kwa hiyo nakuwa najikuta muda ule nikifika mpaka saa 4 saa 5 nakuwa nimechoka sana. Kwa hiyo nalala, nikiamka nakuwa nashindwa kufanya mazoezi. Lakini ya nafanya mazoezi na naendelea na mazoezi.
Unga ni mtamu kiasi gani? Maanake wanasema ukiuzoea,
Noma. Noma, noma.
Mtamu kuliko ngono.
Unga na ngono, unga na ngono. No, ngono namba moja,
Ngono namba moja.
lakini unga hatari.
Umesikia? Ngono namba moja, lakini unga hatari.
Ngono namba moja, lakini unga hatari. Kwa sababu ukiangalia hata matajiri wengi wa duniani, mtu kashafanya sana ngono. Yaani ana uwezo kupata wanawake anaotaka yeye wa idadi, mwanamke anayemtaka. Kuna matajiri, tunaongelea matajiri.
Matajiri kweli.
Sio tajiri, yani tunaongelea matajiri duniani. Kashafanya ngono mpaka yani hata yani ishachoka tena. Lakini unga anavuta.
Anavuta.
Wapo hata hapa. Kuna watu hapa na ngono.
Kwa utamu huo unaosema, haitakujia fikra siku moja kurejea?
No, no, unajua kuna muda pia mtu unakuwa frustrated kiasi kwamba huoni mbele, unajikuta unachotumia unatumia, hata ikiwa sio unga, inaweza ikawa pombe, inaweza ikawa sigara, yani huoni mbele, yani huoni, yani maisha uliokuwa nayo na situation ulizopitia wewe huoni mbele. Kwa hiyo unachokiingia unakuwa umekiingia. Lakini kuna muda baadaye Mungu, kama hivi tumesema tunamshirikisha Mungu, Mungu anakuonyesha kwamba bwana saona mbele, muda umefika, miaka inaenda, muda ndo huu, ona mbele, achana hili jambo. Kwa hiyo unakuja unaachana nalo, alafu unamuomba Mungu kabisa, da afadhali, kwa sababu mimi mwenyewe siamini kama nimeliacha.
Ulikuwa unavutaje kichwili? Unanunua kwa gramu, unategemea hela uliokuwa nayo.
Tegemea haji, yeah, my brother, inategemea hela uliokuwa nayo. Ukiwa na hela ya kutosha unanunua G ambayo ndo gramu unaitwa. Ukiwa una hela ya kawaida unanunua kete tu bana, kete 5 labda cha 10,000 labda bana, kete 5 au una 20,000 ingie kete, lakini kama una hela unanunua G, unajifungia kabisa, unanunua G, unatafuta guest, Labda unaambia bwana kupa 5,000, kwa hiyo unaingia na vifaa vyako, mishumaa nini nini, viberiti, vigae nini, viwembe, vitu kama hivyo. Umeona, nimeshavisahau. Kwa hiyo unajifungia ndani, unavuta tu G, wewe na washikaji na nini, mnavuta tu G yenu.
Unajutia kuishi maisha ya kuvuta unga
Ya sana. Yamechukua muda mrefu sana. Yaani nafikiri nimeenda kama miaka 10 na hivi. Ya navuta unga ya.
mfululizo?
Kwa hiyo lazima ujutie.
Wako wasanii wengine wa Kitanzania wanavuta madawa,
Yeah, watakuwepo. Hawezi kukosa.
kwa nini watakuwepo?
Nikisema wapo maana yake inabidi kuwe na ushahidi kwamba ni nani. Lakini wapo, watakuwepo.
Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu cha Manara Hour. Kama mlivyoona akili kubwa ya Chidi, swali la mwisho kalijibu, very intelligent, very smart. Anasema watakuwepo, lakini hawezi kuwa na uhakika. Chidi Benz, hebu niambie katika nyimbo zako zote favorite number 1 ni ipi?
Naam. Mimi nyimbo zangu zote ni favorite kwa sababu najijua kwa hisia nayoandika, lakini wimbo ambao ni yani mkubwa kiasi kwamba najua hata tukisema bwana tumekaa wasanii kadhaa tunashindana, kila mtu apige ngoma yake kubwa, ni wimbo wangu unaitwa Ngoma Itambaye, lakini watu wanaita Dar es Salaam Stand Up.
Yeah.
Dar es Salaam Stand Up, that's a song kwamba najua hata kama nazipenda zingine, mimi kuna nyimbo nazipenda kuliko Dar es Salaam Stand Up, lakini ndo ngoma yangu kubwa mimi hiyo ni hiyo Dar es Salaam Stand Up zaidi, na imechukua na tuzo.
Ilo hit zaidi. Chidi, una miaka mingapi ya kufanya mziki baadaye? Au unataka kufanya nini kwenye mziki?
Nataka kuwa nafanya mziki, nafanya hip hop, lakini naweza kabadilika. Ndio maana na wimbo wangu mwingine mkubwa nimeimba na Mzee Yusuf, nimeimba humo. Kwa hiyo najiona kwamba kuna muda utafika, kutokana na upenda sana mziki kuliko kitu chochote, itabidi sasa nianze kuimba. Wakati huo watu watakuwa wanajua, wasanii wenzangu wanaoimba na mimi wengi wanajua Chidi anajua kuimba pia kuliko hata kuchana. Kwa hiyo nataka nikifika muda nikiona sasa umri huu mimi watu wataweza kusema nikisema nifoke poke itakuwa ngumu
Lakini Snoopy ni mkubwa kuliko wewe na bado anafoka.
sasa tunaangalia kwa style ambayo sisi tupo huku. Huku ili nibaki na mashabiki wa nyumbani. Unajua usiangalie sana mashabiki wa Ulaya kabla ya nyumbani. Inatakiwa ufanye vizuri nyumbani. Watu Mafinga huko, Igowole, Bunda,
Kweli. Kweli.
yani huko vijijini, wakupekahama, Nzega, yani watu wakupende kwanza huko. Halafu ndo uangalie kuna namna gani ya kwenda Ulaya. La sivyo huwezi kuwa na mashabiki hapa, utakuwa unaenda Ulaya unaenda mwenyewe. Unaenda kuimba club, kwenye klabu, umeona, sio concert, sio festival.
Unaenda kuimba kwenye conference.
Umeona, lakini kwa hiyo unaenda kuimba klabu wapi, umefahamu? Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba kwanza ujizatiti hapa nyumbani, kwamba wakati mtu mwingine anasubiri aende Ulaya, wewe unazunguka mikoani na vijijini, unazunguka unapata hela zako nyingi, wewe bado anasubiri kwenda Ulaya. Yaani bado anasubiri kwenda Ulaya. Wewe unazunguka tena mara pili, wewe unapata hela zako unarudi. Kwa hiyo nimejizatiti hivyo kwamba kwa sababu naupenda muziki na ndio kitu ambacho nakipenda, nitaenda time, nitaanza kubadilika, nitakuwa naweza kuimba kwamba naendana na muda, lakini pia nitakuwa na flow, sio kwamba nitakuwa nashindwa, kwa sababu hata sasa hivi bado tayari mtu mzima, lakini na flow bado. Kwa hiyo nabadilikia humu
Nani kwako best artist ever wa Tanzania?
wa Tanzania.
Ukiacha wale kina Marijani, kina Moshi William, hawa wa kizazi kipya.
Na hawa kizazi kipya sijaelewa kizazi kipya hawa.
Nazungumzia kizazi cha kina Professor J, kina Fandesele, kina Diamond, kina Alikiba, kina, yani nazungumzia kizazi hicho.
Sasa hicho sio kizazi kipya. Ah, okay. Okay. Professor, okay. Professor J of course lazima. Sugu lazima. Langa marehemu, Mangwea Albert. Yeah, hao lazima. Umeona.
Na hawa Bongo Flava.
Mabongo Flava, Alikiba, Dully Sykes, Bushoke, Banana, always nataja majina yao. Diamond pia, nao Mbosso, yeah. Alafu nampenda pia Harmonize, ana passion, ana nguvu yani pia. Yeah, anahangaika, anatukutuka yani, umeelewa?
Hakati tamaa.
Yeah, kwa sababu sehemu aliyokuwepo ilikuwa anatakiwa mambo yawe magumu, lakini
Kwako hapa kaekwa Nandy, hapa kaekwa Zuchu. Anatakiwa utoke na mmoja hapa ukafanya naye.
Hiyo naulizwa mara si ngapi hiyo?
Ushaulizwa hilo?
Lakini Zuchu anaimba sana. Alafu mamake kaitumikia hii nchi miaka mingi sana. Mamake ilikuwa lazima apate mtoto ambaye awe Khadija Kopa yani. Sawa. Nandy anaimba sana afu mpiganaji sana. Yaani anapigana sana. Mimi namuita mfupa. Anapigana sana. Alone yani anahangaika sana. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Zuchu anaimba sana. Nandy anaimba sana, alafu ni mpiganaji sana. Kwa hiyo ni vitu viwili. Sasa wote the best, wote wazuri.
Watu wazuri.
Wote wazuri.
Yoyote unaweza ukafanya naye kazi vizuri.
Yoyote, wote wazuri, wote wazuri.
Unauangalia wapi mziki wa Tanzania ndani ya miaka 5 ijayo? Yaani utasimama vipi mziki wa Tanzania?
Unajua kulikuwa kuna Ruge Mutahaba. Ruge ikafanya vitu vingi ambavyo hasi na chanya. Lakini watu walikuwa complain kwamba Ruge complain, complain. Hata mimi kiukweli nishawahi kucomplain kuhusu Ruge. Alikuwa mshikaji wangu lakini alikuwa complain. Sasa nao kuna Maruge Mutahaba kama milioni 8 hivi. Yaani nao Ruge Mutahaba kama milioni 8 hivi. Sasa kama wakielewa wanachokifanya wakapunguza yani ile kwamba lazima tule, lazima tule, mziki utaenda. Lakini mpaka sasa hivi unajua sisi hatujaenda sana kiukweli. Yaani watu sijui wanaongeaje, lakini mimi ninavyoona kwa elimu yangu hatujaenda sisi bado, tumestuck. Umeelewa? Hatupati show kubwa. Umeelewa? Yaani show kubwa wenzetu wanapata kuanzia Nigeria.
Huioni Grammy mwaka huo mwakani?
Me Grammy, yeah, me Grammy na Yota every day. My brother.
Kwa maana kuja Tanzania.
No, sioni.
Huoni.
Kwa mimi opinion zangu sio, ndio maana nimesema si hatuendi mbali sana, ila tuna mishemishe sana. Umeona, lakini hatuendi mbali sana. Kwa hivyo wanaoenda sijui semeje, yani hatuendi mbali sana. Inahitaji nguvu kubwa sana ili tuende mbali.
Chidi. Kwa nini ulijiita Chidi Benz? Benz la nini?
Okay, kuna mtu ni kwa zamani namfuatilia magazeti yake, alikuwa ni nafikiri ni CEO, alikuwa na anaitwa Raymond Scott Benzino.
Oh, yes.
Alikuwa na magazeti yanaitwa The Source Magazine.
Yes, yes.
Nafikiri alikuwa na yeye na mtu mmoja anaitwa David May, sijui kitu kama hicho. Ndio alikuwa anashikilia The Source. The Source zamani ndio gazeti pekee la Wanyamwezi, unaona Wanyamwezi wakina Snoop wadogo nini, yani DMX wadogo, yani unamwona Ice Cube.
Kweli, kweli. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo lile gazeti nikakuwa jamani tupi wadogo kwenye The Source Magazine.
Jamani, Dupri
Lilikuwa moja kabla ya Vibe Magazine.
kabla vibe imekuja miaka
Ilikuja baadaye, ilianza The Source Magazine na walikuwa na awards, na The Source ndo award ambayo tu nafikiri wakina Biggie na nani walitukanana kwenye awards ile, ndio vita walianza ile kwamba walishinda Biggie nafikiri akaenda kaongea si maneno gani, akaja wakina Snoop akasema nyie hamna love na California, kitu kama hicho.
Ndio, ndio, ndio. Walianza ugomvi Big na yes.
Kwa hiyo kumfuatilia yule jamaa nikakuwa nabeba magazeti haya natembea nayo mfukoni, enzie nahangaika. Sasa kuna kipindi yani kwa Ilala kwa studio kwa kina Duli tunaenda kushinda kwa Duli. Duli unajua long time kaanza muziki yani. Sisi bado wengine yani tunahangaika tu. Kwa hiyo sisi tunaenda kule kwa Duli nini Duli kila siku lazima bwana nyingine hizo sauce. Anaangalia jamaa unampenda sana huyu jamaa Benzino. Kwa mimi sasa nikaanza kuitwa Chidi Benzino.
Duli huyo lakini.
Akakuanzishia ni
Chidi Benzino. Baadaye sasa mimi nimeanza kupata na mimi mangoma sasa naanza kutoka sasa ile mangoma yangu natoka, ndo nikafupisha nikawa naita Chidi Benz kwa sababu nikaona sasa Benzino ni jina la mtu. Siwezi kuwa najiita labda Chidi Snoop au Chidi, umeona? Haiwezekani Chidi Dr. Dre. Kwa ni sasa kwa hivyo kwa nikakatisha ile ikawa Chidi Benz. Na Benz yangu mimi inaandikwa BEENZ. Ndio hata kwenye video zingine kuna video zimeandikwa BEENZ, kuna video zimeandikwa BENZ, Benz ya gari. Kwa hiyo pia nilikuwa nafikiria Benz ina kwamba bado Benz ni gari ambayo sisi, mimi mfano mimi nimezaliwa nimeikuta Benz, na kuna watu kibao wamezaliwa wameikuta Benz, na mpaka leo Benz ipo, watu wanasukuma, unajua. Kwa hiyo nikachukulia kwamba hii itaenda moja kwa moja, itakuwa milele.
Chidi, lakini huna sifa ya kubadilisha badilisha wanawake kama wasema saa wengi
Hiyo sina.
eh?
Sina muoga kwanza. No.
Lakini kuna tuhuma ambazo wewe bahati nzuri hazijakufikia au haujatajwa nazo, kwamba wavuta unga kwa sababu ya ule utamu wakiukosa wengine wako tayari kuliwa na wanaume wenzao. Is it true?
Ya, nimewahi kusikia hiyo, lakini sasa unajua kuliwa ni mtu anakuwa na mdudu anataka mwenyewe.
Na
Yaani kuliwa watu wengi ambao tunaelewa. Tayari mtu ana mdudu anataka mwenyewe.
sio kwa sababu ya unga.
Sio kwa sababu ya unga. Yaani unaweza kwa uvuti, kuna watu wengi wavuti unga na wanaliwa. Umeona?
Unapiga vita ushoga?
Sipigi vita ila anajua wapo.
Kwa nini upigi vita?
Ni kesi ambayo siwezi kuingilia
Unawachia wao na Mungu wao.
wao na maisha yao.
Chidi, tunataka siku moja tukuone ukitangazwa na serikali ya Tanzania kama balozi utahamasisha vijana wa Tanzania wasijihusishe na matumizi ya madawa ya kulevya. Ikitokea umepata nafasi, uko tayari kuitumikia?
Yaani niko tayari kutumikia. Mimi niko tayari kutumikia hiyo na niko tayari kutumikia kazi yoyote ninayopata. Mfano hata mambo ya vyama labda, umeona? Yaani nikipata kazi nafanya kwa sababu unatakiwa uheshimu kazi. Hii kazi lazima uheshimu. Lakini dakika ya mwisho inabidi uwe wewe. Kwa hiyo hata nikipata nafasi ya kutumikia watu wa madawa natumikia kwa sababu kwa kipindi unajua watu wengi walikuwa hawaamini, kwa sababu nishakuwa kwenye matatizo nikawa safi, nikarudi tena matatizo. Kwa hiyo sasa bado kuna watu wengi naamini kuna watu sasa hivi bado hawaamini, wanaona
Kwa hali ulionayo kama amini huyu mtu hakutakii mema. Lakini kuna mahusiano gani ya mtu ili aache unga lazima anywe pombe nyingi?
No. Kwanza pombe haipandi, lakini unaweza ukanywa pombe kwa inaitwa nini? Na shift addiction. Nafikiri. Yaani unabadilisha tu ile addiction, unatoka kwenye labda pombe, unatoka unga unaenda pombe. Ama utoke pombe uende unga, ama utoke bangi uingie unga, yani hiyo ipo hiyo, lakini sio lazima. Kuna watu wanaacha kila kitu.
Tuna dakika chache za kumalizia, lakini tupate tangazo la wadhamini na baadaye tutaendelea na Chidi Benz. Yes, tumerudi awamu ya mwisho. Chidi, wewe ni Young Africans au Simba?
Kabla hujamaliza. Kabla hujamaliza mimi ni hao wa kwanza. Sasa si natoka sasa natoka pale nashuka kwa nyuma tu hapo.
Hapa unadondoka tu.
Mimi ni Yanga.
Mchezaji gani alikuwa akikuvutia zamani?
Mohamed Hussein, Chinga, Lunyamila.
Chinga. Yes, of course.
Nafikiri Lunyamila alitoka si Leli, Morogoro, alitoka si wapi?
Alitoka RTC Shinyanga.
Shinyanga, Nyamila,
Maana watoto wa Kota walikuwa wanaubonda sana mpira pale.
Supash kuna Shanti na Bomu.
Na Shanti. Ilikuwa timu yenu bomu kwa Shanti.
Shanti basi.
Vita yake ilikuwa hatari.
Kwa hiyo mi Yanga bwana, Yanga.
Yanga
Kwa sababu sasa nikisema nazipenda timu zote, Simba na washikaji. Washikaji zangu wako Simba, yani washikaji zangu kabisa, hadi wachezaji tunaongea sometime na nini, lakini mimi da Yanga Africans.
eh? Chidi, kwanza tukushukuru sana.
Yeah.
Tumefanya short interview iliyoeleweka, umejibu kila swali vizuri sana.
Yeah. Kabisa. Sasa.
Sisi Manara TV tutakutayarishia tuzo maalum na tutakukabidhi siku ya uzinduzi wa ofisi yetu mpya.
Ndio.
Hii ofisi kama ulivyoiona ni sio kubwa hivyo, lakini na haina udogo wa hivyo.
Kubwa.
Kwa hiyo tutakukaribisha, lakini siku hiyo tutatengeneza tuzo maalum ambayo tutakupa kwa jitihada ulizofanya za kupambana kuachana na madawa ya kulevya.
Ndio.
Watu wengi tutawapa tuzo, lakini one of them atakuwa Chid Benz.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kabla hujaondoka, ki flavor kidogo, freestyle kidogo.
Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wewe ndo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu. Na kuamini bila yamini wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote ila kwako sisubutu, siwezi hata kujaribu. Akote niliacha jinga staki sijokaniacha naunga staki.
Chidi mwanamume bwana huyo bwana. Toto la Ilala. Asante sana my brother, umetupa company.
Asante sana my brother. Nashukuru sana.
Asante sana.